Watazamaji wa online TV kwa kupitia Shakaki TV, leo hii tumekutana tena katika kipindi pendwa kabisa, kipindi cha Elimika. Today tunaenda kuangalia namna tunaangalia somo la geography, na baada ya kugundua kuna shida nyingi sana katika kujibu maswali ya ramani, tumeamua leo tuje na solving ambayo itatusaidia sisi, itawasaidia wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na cha sita, na hata walimu pia ambao watakuwa wanafuatilia vipindi hivi. Leo hii sisi tumekuja na mtindo mpya. Mtindo huu hatutasoma minutes yote, ila tutakuwa tunaangalia baadhi ya peji muhimu muhimu, vipande muhimu muhimu tutakuwa tunavifanyia solving. Leo tunaanza na distance ama length on the map. Kabla ya kufahamu kwenda kupima huu umbali katika ramani, lazima tufahamu kwamba ili tuweze kupima tunahitaji kujua vitu gani. Vitu hivyo sio vingine bali ni hivi ambavyo sisi tunasema ways of measuring the distance on the map. Njia hizo za kupima umbali katika ramani ziko tatu. Tuna by using pair of divider, tuna by using piece of paper and by using threads. Hii by using pair of divider, kwa wale ambao wanatumiaga kompasi, kuna kifaa ambacho kifaa hicho kipo cha staili hii hapa. Kunakuwa kuna kifaa kipo hivi, kipo hivi, kunakuwa huko kuna ncha, kina ncha, afu huku kunakuwa na kidude, kidude hivi vinakuwa hivi hivi. Hiyo ndo inaonekana ama inaitwa pair of divider. Pia tutatumia by using piece of paper. Piece of paper ni kipande cha karatasi ambacho kinakuwa katika staili kama hii. Hii ndo piece of paper. Vile vile tutatumia threads. Threads kwa maana uzi. Uzi tu wowote ule unaweza ukachukua uwe wa kiroba uwe wa nini, lakini tunamaanisha hapa uzi. Kwa hiyo kabla hatujapima umbali katika ramani, lazima tufahamu kwanza njia zenyewe zinazotumika katika kupima umbali katika ramani. Umbali katika ramani tunapima kwa njia tatu. Kwa hiyo katika hizi njia tatu unaweza ukatumia yeyote ile ambayo kwako wewe inakufaa, lakini sana sana tunapendekeza wanafunzi watumie piece of paper na kwa kutumia uzi, kwa sababu hii using pair of divider ni process za muda mrefu sana mpaka kuweza kupata jibu lake. Baada ya kuangalia njia zinazotumika kupima umbali katika ramani, pia hapo bado hatujaweza kupima umbali wenyewe, ila tumeangalia tu namna ama njia zinazotumika katika kupima umbali kwenye ramani. Sasa ili tuweze kupima, pia tunatakiwa tufahamu kuna kitu tunaita geographical position. Geographical position tunamaanisha kwamba je, hicho kitu ambacho sisi tumeambiwa tupime, inaweza ikawa barabara, inaweza ikawa chochote kile, je, kipo maeneo gani katika ramani? Kwa hiyo katika geographical position kuna geographical position mbalimbali ambazo zinatuongoza sisi kuweza kupata distance katika ramani, lakini vichache katika hivyo au vichache katika hivyo ambavyo sisi tutakavitumia kwa leo, tutatumia use of place name na tutatumia grid difference kwa leo. Nyingine tutaangalia namna ya kutumia compass bearing, latitude and longitude, political and administrative boundaries. Sasa tunaanza na use of place name. Use of place name tunamaanisha hapa ni jina la mahali. Kwamba jina la mahali tunaweza tukawa tumepewa swali, labda tumeambiwa tupime, maybe tumepewa question, maybe mfano tumepewa ramani yetu itakuwa katika sura kama hiyo. Katika ramani ni ya kijiji cha Shakaki. Kwa katika hiki kijiji cha Shakaki huenda tukapewa swali kwamba tumeulizwa tupime distance of the map. Lakini distance of the map kwa kuzungumzia place name Tunatumia jina la mahali. Jina la mahali, mfano labda sisi tunakuwa tupime Kaunda Road. Kwa hiyo tunapozungumzia place name tunamaanisha hivyo, kwa maana tumepewa Kaunda Road, yani tumepewa moja kwa moja jina la hiyo barabara, ndio tunazungumzia place name. Kwa maana inaweza kuwa kuna barabara nyingine nyingine, lakini sisi tunafuata ile swali ambayo sisi tumeulizwa. Mfano tumeambiwa tupime Kaunda Road. Kwa hiyo sisi tutaenda moja kwa moja katika ramani, tutaangalia katika key pale itatuonyesha Kaunda Road, au tutakuja katika ramani pia tutaona Kaunda Road. Kwa hiyo ile Kaunda Road ndio tutakayoanza kuipima, na mfumo wa kupima tutatumia kama tulivyoelekezana pale awali kwamba tuna njia tatu za kupima umbali katika ramani. Kuna njia ya kutumia pair of divider, kuna njia ya kutumia uzi ambao ni threads, na kuna njia nyingine ya kutumia piece of paper. Kwa mfano ukiambiwa hapo utumie piece of paper, unaweza ukachukua karatasi. Hii karatasi unachukua, unaanza kuweka alama, kwa maana hii ndio inakuwa starting point yako. Baada ya kumeshaweka alama, unaanza kupitisha kila sehemu ambayo iko straight. Sehemu ambayo umepinda unaweka kialama, afu unazungusha kikaratasi. Faida ya hii karatasi ni kwamba inapotokea wewe binadamu umetoka ghafla, mkojo umekubana, umeenda chooni, ukirudi ukiweka alama na huko katika shiti yako ukaweka kialama, ukirudi unaendelea pale pale. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo tutakayoitumia katika kupima distance hiyo kwa kutumia njia ya place name. Vile vile tutakuja kutumia ama tunaenda kutumia njia nyingine ya grid reference. Baada ya kuangalia katika jina la mahali tumeweza kuona pale una focus katika kile ambacho umeulizwa, labda kama Kaunda Road, umeambiwa Kilwa Road, umeambiwa whatever, au barabara yoyote au kitu chochote ambacho wewe uliambiwa ukipime kutoka sehemu hiyo. Kwa hiyo unaenda kuangalia katika ramani katika ile jina la sehemu husika, basi utapima. Lakini tukija katika kutumia grid reference, huku kesi yake ni tofauti kidogo. Hii grid reference yenyewe ili ikamilike inakuwa na digit 6 digits. 6 digits. Kwa ili ikamilike inakuwa na namba 6. Hizi namba zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu hizo kuna namba ambazo zinajulikana kama east na nyingine inajulikana kama north na north. Kwa hiyo kuna namba za east na namba za north. Kwa mfano tukipewa kiramani chetu, mfano hapa kiramani chetu kiko kama hivi, humu kuna kuwa na hizi digits zimepimwa hapa hivi. Hizi zinakuwa na namba. Let's say hapa tuna 90, hapa 91, 92, 93, hapa labda 2, 0 2, hapa 0 3, 0 4, 0 5. Sasa hizi namba tunazoziona, hizi namba za hivi ambazo zinaelekea hivi, hizi ndio tunaziita namba za east, kwa maana hizi ndio namba za east. Hizi hapa ambazo zinaenda huku juu, hizi ndio namba za north. Kwa hiyo hizi hapa ni namba za north, hizi hapa ni namba za east. Namba hizi ndizo zinazotumika sisi kupata location ya maeneo gani ambayo sisi tunatakiwa tupime hiyo barabara yetu. Kwa mfano tumepewa labda mfano kwa kutumia hii labda tuchore kibarabara kidogo hapa, alafu tutunge swali measure the distance from the reference zero one from to grid reference CD 0.
Swali letu tulipewa, tumeambiwa tupime umbali kutoka grid reference 90 under 1 0, kama tulivyoona hapa tumepewa, tumeambiwa tutafute umbali kutoka grid reference 90 under 1 02, hapa tumepewa namba to grid reference 92 under 0 0 4 tumepewa. Lakini hapo awali nilikwambia kwamba ili zitimie grid reference lazima ziwe na 6 digit. Kwa hiyo hizi 6 digit zimegawanyika, tumesema katika namba za east na north. Mfano tulizopewa hizi namba, kwanza lazima tujue namba hii katika hizi namba zipi zipo upande wa east na zipi zipo upande wa north. Angalia tulipopewa 90 1 0 2, hii anamaanisha hizi tatu za kwanza zilizotangulia hizi ni namba za east. Kwa hizi za mwanzo zinazotangulia ni namba za east, kwa maana sisi tunatakiwa tukapima 90 under 1, 90 under 1 tutaenda moja kwa moja katika ramani yetu. Mfano kama hapa kuja kwenye 90 under 1, maana yake tutachukua rula. Tunapochukua rula katika vile vipimo vya sentimita, ile pointi ya moja ile, baada ya kuwa labda kwa mfano umeanzia kwenye namba moja moja, kuna vile vidude katika rula inakuwa hivi hivi, hii rula inaweza ikawa hivi, let's say hapa 0, hapa labda moja, hapa kuna vile vidude vilivyokaa hivi, kabla huja kutafuta nani nyingine ya pili, hapa hii moja, hii hapa mbili. Kwa hiyo tunaposema 90 under 1, maana yake tutakuja hapa katika hii moja sawa sawa, ndio tutakia usawa hapa 90 hapa. Alafu hii point 1 tunakuja kusoma hizi point ambazo zinaonekana huko ndani, kwa maana ndio maana tunasema 90 under 1. Vile vile tumepewa huku 0 2 0 2, hatukupewa namba nyingine ya tatu. Kama haukupewa maana yake huku kuna sifuri. Kama ukupewa kule mwishoni kunakuwa kuna sifuri. Hata kama hapa tulikuwa tumepewa tu 90 peke yake, hapa kulikuwa kuna 0, maana yake tulisoma katika 90.0, maana yake katika 90 ile ile. Lakini kwa moja tu maana yake tunakuja kusoma katika zile point. Kwa mfano hapa tuna katika namba za east tumeona hapa 90 under 1, alafu katika namba za north, hizi ndio namba za north. Hizi namba za north. Na north ni 02 under 0. Kumbuka hizi 0 mwanzoni haikuwepo, na sheria za grid reference lazima iwe na 6 digits. Kwa maana kwamba ili iwe 6 digits hapa tuna approach 0, inakuwa 0 hapa, kwa hiyo inakuwa 0 2 under 0. Maana yake tutakuja kusoma hapa katika hii hapa. Maana yake 90.1 tutakuja hapa 90.1, let's say 90.1 ni hapa, 90.1 hapa, na unashauriwa unapozisoma hizi namba 90.1, chukua rula yako, piga mstari sawa sawa na zile pointi ambazo umezilocate. Mfano 90.1, mimi yangu 90.1 yangu ya kwanza hii hapa, nitapiga mstari moja kwa moja mpaka pale katika 90.1. Na kumbuka namba za chini na namba za juu zinafanana, na namba za upande huu na namba za huku zote zinafanana. Kwa hiyo ukishapiga hivi, unakuja moja kwa moja kusoma namba za north. North ni 02 under 0. 02 under 0, maana yake tulisoma hapa hapa. Kwa hapa hapa unaweza tena ukapiga mstari, maana yake ulipiga katika mstari huu huu. Kwa hiyo ushapiga mstari huu, kinachokusaidia wewe kujua kwamba distance yako utaanza kupima wapi, unakuja sehemu zile mistari yako ilipoichora wewe ilipo intersect. Ukiangalia mstari ime intersect hapa. Kwa kama mistari ime intersect hapa, kumbe distance ambayo sisi tunatakiwa tupime ni barabara yenyewe tunataka tupime ni hii, ila kumbe tumeambiwa tuanzie hapa hapa, distance ya hapa na hapa ni sawa sawa. Kumbe barabara hasa hapa katika hapa si barabara, hakuna barabara ipo kwa juu yake, na maana utapata usawa kule ule bila kukosea. Ukishafika katika usawa ule ule, kumbe unajua kabisa location yako ya kupima utaanzia hapa kwenda huko sehemu nyingine, kwenda huko sehemu nyingine wapi? Ndio maana tukapewa tena grid reference zingine. Hizi tulizopewa grid reference, the same procedure tuna apply kama tulivyofanya kule, kwamba hizi namba tatu za kwanza ni east, hizi huko ambao huku mwishoni hakuna, tuna approach zero, inakuwa namba za north. Kwa hiyo tutakuja hapa 92 under 0. 92 under 0 maana yake katika 92 hapa hapa. Ina maana hapa haina haja kupiga mstari, lakini unaweza ukapiga kwa wewe mwenyewe mstari wako ili usichanganye under 0. Ukishatoka hapo nakuja 04 under 0, 04 under 0 maana yake hapa hapa unaweza ukapiga hivi. Ukishapiga hivi unaona kabisa imekuja kukutania hapa hapa. Kwa hiyo kama imekutana hapa, distance ya kutoka hapa mpaka hapa ni sawa. Kumbe hii barabara yetu sisi hatukuambiwa tupime barabara yote hiyo ndefu yote hiyo. Ndio maana tukapewa hizi grid reference, kwa maana kumbe tunataka tupime distance kutoka hapa tuje tuishie hapa, na sio kuanzia huku mpaka huku mwisho. Ndio maana tunapewa grid reference. Kwa hiyo wewe utakuja utaanzia hapa, utaendelea kupima mpaka hapa. Namna ya kupima tutakutana katika kipindi kijacho.
Kwa leo tuishie hapa, ila usisahau kusubscribe Shakaki TV na usisahau pia kucomment na kushare.